Waliojitokeza kwenye ndoto za watu wa Mungu kwa njia ya nyoka, kwa njia ya simba, kwa njia ya wanadamu wanaotisha, kwa njia ya vitu vya kutisha, kwa jina la Yesu natuma mwale wa moto jioni ya leo, nafanya mashambulizi kwao, ninawapiga katika ulimwengu wa roho, wakapate kuachia njia za wana wa Mungu, waachie fahamu zao, waachie mioyo yao, waachie roho zao, waachie maisha yao kwa jina la Yesu, waachie biashara zao kwa jina la Yesu. Ninasema achia kwa jina la Yesu. Kila mjumbe wa adui aliyetumwa kwa wanadamu kuja kufanya mashambulizi, wanaosababisha magonjwa, wanaoingiza magonjwa kwa njia ya vyakula, kwa njia ya maji, kwa njia ya hali ya hewa, kwa njia ya roho waharibifu na kuharibu maisha ya watu, kwa jina la Yesu. Jioni ya leo natuma mwale wa moto, nateketeza kazi zenu, naharibu magonjwa yenu, naharibu mipango yenu, naharibu makusudi yenu, naharibu njia zenu, naharibu nia zenu kwa jina la Yesu. Nguvu zote za giza zinazofanya mashambulizi hapa duniani kuharibu wanadamu kwa njia yeyote, ninawaijia katika jina la Yesu, wapate kuachia pale waliposhika, wakapate kuachia. Achia mioyo ya wana wa Mungu, achia roho za wana wa Mungu, achia miili ya wana wa Mungu, achia fahamu zao, achia nafsi zao kwa jina la Yesu. Wote nawafungua na kuwaweka huru. Naita roho wa neema, naita roho wa uzima akapate kutembea, roho wa Baba akatande, akigusa kila mahali, akiingiza shauku ya kumcha Mungu, ya kumwamini Mungu, shauku ya maombi, hamu ya maombi, hamu ya kumtafuta Mungu, hamu ya kumtaka Mungu katika maisha yao, kama alivyosema nabii, mtakeni nguvu na Mungu na nguvu zake. Baba, asante kwa sababu roho wako atawainua vijana wa kiume na wa kike kumtaka Mungu pamoja na nguvu zake kwa jina la Yesu. Na kila mmoja wetu amejawa na roho ya unyenyekevu, roho ya kumcha Mungu, roho ya kumtafuta Mungu, roho ya kumcha Mungu, roho ya kumwabudu Mungu, roho ya kumpenda Mungu, roho ya kumtumikia Mungu kwa jina la Yesu. Roho ya maombi, roho ya kujitoa, roho ya kujitoa na kutoa maisha kwa ajili ya wana wa Mungu. Maana Yesu amesema kitabu cha waraka wa kwanza wa Yohana mlango wa 3 mstari wa 16 ukasema ya kwamba kwa jinsi hii tumelifahamu pendo, kwa kuwa yeye ametoa uhai wake, imetupasa na sisi kutoa uhai wetu kwa ajili ya hao ndugu. Baba, wainue wana wa Injili, wainue mashujaa wanaotoa maisha yao kwa ajili ya ndugu zao, kwa ajili ya taifa lao, kwa ajili ya jamaa zao, kwa ajili ya familia zao, kwa jina la Yesu. Mkono wa Mungu mwenye nguvu, mkono wenye uwezo, mkono wa mamlaka, mkono wa baraka upate kutembea pamoja nao na kufanya mabadiliko katikati ya ulimwengu kwa jina la Yesu, ili watu wamjue Mungu, wajue na uweza ulio katika Kristo Yesu kwa jina la Yesu. Na Roho Mtakatifu akapate kujivuna kwa na wanadamu wa namna hiyo, wacha Mungu, watu watiifu, watu wanyenyekevu, watu wacha Mungu wanaotafuta njia ya kumpendeza Baba yao, njia ya kumtumikia Baba yao katika jina la Yesu. Simama e shujaa katikati ya mashujaa, upate kuwapeleka katika kila kazi unayotaka duniani katika jina la Yesu. Umesimama na Musa hata ukombozi ukadhihirika juu ya taifa la Israeli, wakatoka Misri. Umesimama na Joshua hata ukombozi ukadhihirika waliporithi katika ile nchi ya ahadi. Umesimama na Gideon hata ukombozi ukadhihirika katika Israeli juu ya Wajemi waliokuwa wanashambulia na kuharibu maisha ya watu. Umesimama na Esther na ukombozi ukadhihirika juu ya Wayahudi walioandikiwa kuangamizwa, na hata Naaman mtesi wa Wayahudi alipoangamia. Simama na mashujaa wa nyakati za mwisho ili ukombozi udhihirike katikati ya wanadamu, ukombozi udhihirike ndani ya maisha yao, ukombozi udhihirike katika mataifa yao, ukombozi udhihirike katika makabila yao, ukombozi udhihirike ndani ya jamii yao, ukombozi udhihirike katikati ya watu wako katika jina la Yesu. Baba, ninakuabudu. Baba, ninakusifu. Baba, nakutukuza, maana wewe ni Mungu wa kweli na hakuna Mungu kama wewe mbinguni na duniani, katika jina la Yesu.
Hakuna mwanadamu yeyote aliyezaliwa na mwanamke ambaye hana kitu anapambana nacho duniani, awe mtoto awe mtu mzima, wa kike au wa kiume. Hata kama hajafikia kimo cha kujua sana mema na mabaya, pamoja na kuwa hawezi kutafakari kujua shida anayopambana nayo, lakini ana changamoto anayopambana nayo. Sasa zaidi sana wewe ambaye umeokoka na ukaamua kumtumikia Yesu, kumfuata Yesu. Yesu mwenyewe alisema ulimwenguni mna dhiki, lakini jipeni moyo. Mchungaji kwa uchungaji wake Mtume kwa utume wake, nabii kwa unabii wake, mwalimu kwa ualimu wake, mshirika kwa ushirika wake. Kule tu kushiriki kwako ibada ni vita. Na usipoangalia vizuri, kuna maadui watakaohakikisha, na wameapa ya kwamba hautaabudu mtiririko. Utaabudu leo, kesho utaacha. Haleluya. Hata mfanya biashara unaanza leo vizuri, unafanikiwa, lakini kesho unakutana na kikwazo. Na ndio maana unakuta wengi wanaingia kwenye madeni.
Wangapi walikuwepo niliposhuhudia? Haleluya.
Amen.
Tena amekuja akakaa mlangoni, si unajuaga wanapiga kinamna hivi. Amepiga mara mbili, usingizi ukamwangukia, kakaa pale mlangoni mpaka nilipomkuta. Na neno nililompa, usipookoka na kuja kanisani
Kushuhudia kanisani kwetu. Usipookoka na uje kanisani kwetu kushuhudia kwamba
nimeshikwa na mchungaji, nilikuwa na wanga akanishika na nimeamua kutubu na kuacha. Kufa unakufa.
Amen.
Akafikiri ni mchezo, akafikiri ni bla bla ya walokole, akafikiri ni maneno yaliyozoeleka kila siku walokole wanasema kufa, akafikiri ni utani.
Katoka Jumatatu anaenda mjini kwenda kununua vitu vyake vya duka, maana ana duka na mimi nina duka. Ananiwangia ili mimi nisipate wateja, yeye apate wateja.
Mwambie jirani yako, kama unaniwangia nisipate wateja, wewe upate wateja. Yesu anakuja kama umeme. Mwambie Yesu anakuja kama umeme.
Kama umeme.
Mwambie, maana hujui kama ni yeye hata kama yuko kanisani. Mwambie hata kama yuko kanisani. Mwambie Yesu anakuja kama umeme.
Yesu anakuja kama umeme.
Mwambie usifikiri ni utani wa kilokole. Usifikiri ni bla bla ya kilokole. Yesu anakuja kama umeme. Haleluya.
Amen.
Na hata wanaonisikia kwenye hii clip, Yesu anawajia kama umeme.
Wachawi wote Yesu anawajia kama umeme.
Amen.
Waganga wote kama umeme. Wapunga pepo kama umeme. Wasihiri kama umeme. Watazama nyota kama umeme. Wanga kama umeme. Wapiga ramli kama umeme.
Kufa mtakufa katika jina la Yesu. Piga kelele, sema amen. Lazima aachie chakula cha watoto wako katika jina la Yesu. Lazima aachie biashara yako katika jina la Yesu. Lazima aachie kazi yako katika jina la Yesu. Lazima aachie mali yako katika jina la Yesu. Lazima aachie afya yako katika jina la Yesu. Piga kelele, sema amen. Mwambie watu watatu walio karibu na wewe, mwanga lazima afe, mchawi lazima afe. Mwambie, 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 mwambie. Haleluya. Mwambie mchawi lazima afe. Mwambie mwanga lazima afe. Mwambie mchawi lazima afe. Mwambie mwanga lazima afe. Mwambie mchawi lazima afe. Mwambie mchawi lazima afe. Mchawi lazima afe. Mwambie, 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 mwambie. Lazima wafe. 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 Parabashakatalabo. Lazima wafe. Lazima wafe. Lazima wafe. Lazima wafe. Lazima wafe. Lazima wafe. Mwambie kufa. Mwambie kufa. Mwambie kufa. Mwambie kufa. Taja jina lake, taja jina lake. Taja jina lake. Mwanga yeyote, mchawi unayemjua kwa familia yako, kwa watoto wako, mwambie afe. Kwa ndugu zako, anayekuja usiku, anayewanga, anayezunguka nyumba yako, anayezunguka watoto wako, anayetaka biashara yako, anayefungua kampuni yako, anayetafuta ndugu zako, anayetafuta familia yako, mwambie afe. Lazima afe. Lazima afe. Lazima afe. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Taja jina, taja jina, taja jina. Taja jina, taja jina, taja jina. Hata kama sio yeye, umemhisi tu ya kwamba anakuangia, ya kwamba anakutafuta, anatafuta watoto wako, anatafuta maisha yako, anatafuta mke wako, ni jirani yako, ni ndugu yako, ni shangazi yako, ni jamaa yako, ni mkwe wako, ni mpenzi wako, lazima afe. Watesi wa familia, watesi wa watoto Mungu, watesi wa kanisa, watesi wa wana wa Mungu, lazima wafe.
Lazima wapigwe, lazima wapigwe kwa jina la Yesu, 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 lazima wapigwe. Wanaoleta magonjwa, wanaoleta mateso, wanaoleta maumivu, wanaoleta huzuni, wanaoleta mauti, wanaoleta kifo, wanaoroga, wanaoua watu wa Mungu, wanaotesa watu wa Mungu, lazima wapigwe, lazima wapigwe, lazima wapigwe. Wanaotesa watu wa Mungu, wanaoleta ulemavu, wanaoleta uziwi, wanaoleta upofu, wanaoleta laana, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, wanaoleta umaskini, chuma ulete, chuma ulete, lazima ufe, lazima upigwe, lazima upigwe, lazima upigwe, lazima ufe kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, chuma ulete, lazima upigwe, lazima ufe. Achia mali za watu wa Mungu, achia biashara zao, achia kazi zao, achia mipango yao, achia makusudi yao, achia malengo yao, achia mipango yao, achia biashara zao, achia kazi zao, kwa jina la Yesu, achia maisha yao, achia mioyo yao, achia roho zao, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai.
Macho yao
Lazima, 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 lazima wafe katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu. Endelea kumshukuru Mungu, endelea kumshukuru Mungu. Yesu, asante. Goliathi yako amekufa kwa jina la Yesu.
Tunapokea Costa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa Roho Mtakatifu, maombi yako Yesu Mtakatifu, tunakurudishia wewe, maana Jehova umeonekania kila mtumishi, umetuonekania kwenye huduma, huduma yetu inasonga mbele, tunafungua milango
bila jaribu ya kanisa, juu ya kanisa, ya watoto wa Mungu, juu ya wateule, wote wamefunguliwa, wote wamewekwa huru kwa jina la Yesu. Kuanzia sasa natangaza ukombozi, natangaza uhuru, natangaza afya, natangaza kufunguliwa, natangaza neema, natangaza amani, natangaza furaha, natangaza mafanikio, natangaza baraka, natangaza kazi natangaza biashara, natangaza kazi, natangaza mafanikio, natangaza baraka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
kwa jina la Yesu, Tunapokea Costa, tunafungua milango, tunapokea Costa,
Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Endelea kumshukuru Mungu sasa. Endelea kumshukuru kwa ajili yako mwenyewe na kwa ajili ya jirani yako. Baba, asante kwa ajili ya Costa. Baba, asante kwa ajili ya vyombo. Asante kwa ajili ya Yerusalemu. Asante kwa ajili ya michango yao. Asante kwa ajili ya michango yao Mungu. Kwa ajili ya Jumapili. Baba, ninawabariki watoto wako. Bariki lile wazo. Nabariki lile wazo. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Nabariki lile wazo. Mungu wa Israeli. Wazo la kila Jumapili. Kwa ajili ya malezi, kwa ajili ya huduma, kwa ajili ya kazi yako. Mungu wa Israeli, nimeinua kwako mbele za uso wako. Bariki watoto wako, bariki mikono yao, bariki kazi zao, bariki biashara zao. Katika jina la Yesu wa Nazareti. Asante Yesu, maana umetenda.
Sifa na utukufu.
Sasa inua biashara yako, kazi yako, hata kama hauna bado, lakini unayo hiyo ndoto ya kuwa nayo, itaje mbele za Mungu. Sema, Baba, kwa jina la Yesu.
Baba, kwa jina la Yesu, nainua kazi yangu,
Nainua huduma yangu, nainua kazi yangu, nainua biashara yangu, nainua uchumi wangu mbele za uso wako, ninaibariki mbele za uso wako katika jina la Yesu.
nainua biashara yangu, nainua uchumi wangu mbele za uso wako, ninaibariki mbele za uso wako,
Naomba mafanikio, naomba nipenye, naomba nishinde, naomba nifanikiwe hapa duniani na uzima wa milele katika ulimwengu ujao.
Naomba mafanikio, naomba nipenye, naomba nishinde, naomba nifanikiwe hapa duniani na uzima wa milele Katika ulimwengu ujao.
Nachukua neno lako ulilomwambia Petro ya kwamba kila mmoja aliyeacha kazi zake, aliyeacha familia yake, aliyeacha majukumu yake ili kunitumikia,
Nachukua neno lako ulilomwambia Petro ya kwamba kila mmoja
Ili kunitumikia, atalipwa mara 100 kwenye ulimwengu na ulimwengu ujao, Uzima wa milele.
atalipwa mara 100 kwenye ulimwengu na ulimwengu ujao, uzima wa milele. Na mimi leo napokea mara 100 katika ulimwengu na uzima wa milele katika ulimwengu ujao.
Na mimi leo napokea mara 100 katika ulimwengu wa uzima wa milele Na ulimwengu Kwa jina la
Kwa jina la Yesu napokea baraka, napokea mafanikio, napokea heshima, napokea afya, napokea ushindi kwa jina la Yesu, napokea neema ya Mungu, napokea ushindi, napokea mafanikio, napokea, napokea Napokea, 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 napokea kwa imani, napokea kazi, napokea pesa, napokea pesa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Napokea, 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 napokea taji ya ushindi. Oh ya
Biashara yangu, pokea tenda, pokea mafanikio, pokea baraka, huduma yangu, pokea watu, pokea wageni, pokea heshima, pokea mafanikio, pokea pesa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
nazipokea kwa jina la Yesu. Napokea tena mpya kwa jina la Yesu. Nazipokea, nazisaini kwa jina la Yesu. Napokea fedha zile za Kitanzania, zile za nje, kwa jina la Yesu, kwa neno la Yesu, kwa nguvu za Roho Mtakatifu.
Baraka zangu njooni kwangu kwa jina la Yesu.
Baraka zangu ni za kwangu, miliki yangu ni miliki yangu, kipaji changu ni cha kwangu, kampuni yangu ni ya kwangu, maisha yangu ni ya kwangu, faida yangu ni ya kwangu, watoto wangu ni wa kwangu, watu wangu ni wa kwangu, nchi yangu ni ya kwangu, kwa jina la Yesu, kwa neno la Yesu, ninapokea kilicho cha kwangu kwa jina la Yesu, kwa neno la Yesu, kwa nguvu za Roho Mtakatifu.
Baraka zangu popote mlipo kwenye ulimwengu ninakupokea kwa jina la Yesu. Mahali mlipo, kwa wanadamu ninapokea, kwa wafalme ninapokea, kwa wakuu ninapokea, kwa matajiri ninapokea, kwa waungwana ninapokea kwa jina la Yesu, ninapokea kwa jina la Yesu mafanikio yangu, heshima yangu, afya yangu, baraka zangu ninapokea kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu ninapokea katika jina la Yesu wa Nazareti aliye hai.
Ninapokea leo kwa jina la Yesu, ninapokea leo kwa jina la Yesu, kwa neno la Yesu, kwa nguvu za Roho Mtakatifu. Ninapokea.
Chukua pesa yako ya sadaka uinue mbele yako. Chukua pesa yako, shika sadaka yako mbele za Mungu wa majeshi. Shika sadaka zako sasa mbele za Mungu wa majeshi. Shika kwa mkono wako, ongea nayo. Sulemani amesema pesa ni kama ndege, na mimi sitaki iniache nibakie na manyoya matupu. Nataka nishike ndege kweli, hata manyoya yakiondoka. Sasa pesa isipae kukuacha. Shikilia, funika macho yako, anza kuvuta kitu kilicho hai. Sadaka kuanzia Mungu alivyosema itolewe. Mungu alikuwa ameagiza walete sadaka hai, manake mwana kondoo aletwe madhabahuni. Na kama mtu wa Israeli wakati wa maagizo ya Mungu juu ya sadaka hana, anaambiwa aende porini akachukue njiwa aje nayo, ili kila mtu awe ameshika mkononi mwake. Shika chochote mkononi mwako, funika macho yako, angalia kama ni kitu hai, ina miguu, ina mikono, ina kinywa, ina uhai, ina nguvu ya kwenda na kurudi. Naomba utume sadaka yako iende kukuletea hitaji lako. Sema: Baba, kwa jina la Yesu, sadaka yangu, sadaka yangu, sikia maombi yangu,
Sadaka yangu, sadaka yangu.
Sikia maombi yangu.
ninakutuma leo katika jina la Yesu, Nenda kwenye maisha yangu,
Ninakutuma leo katika jina la Yesu.
Nenda kwenye maisha yangu, kaniandalie maisha mema
kaniandalie maisha mema kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Wafalme wa dunia hii wamehesabiwa ni wafalme kwa sababu wanamiliki pesa.
Wafalme wa dunia hii wamehesabiwa ni wafalme Sababu wanamiliki pesa.
Na mimi pesa leo ninakutuma, maana wewe ni mfalme katika ulimwengu.
Mimi pesa leo Ninakutuma, maana wewe ni mfalme katika ulimwengu.
Nenda kaniletee utawala wangu, ufalme wangu, nenda kanitengenezee ufalme wangu kwa jina la Yesu.
Nenda ukaniletee utawala wangu, ufalme wangu. Nenda ukanitengenezee ufalme wangu kwa jina la Yesu.
Kanitengenezee makao, kaninunulie kiwanja, kanijengee nyumba, kaniwekee vitu vya thamani, kaniletee vitu vya thamani katika jina la Yesu.
Kanitengenezee makao, kaninunulie kiwanja, kanijengee nyumba, kaniwekee vitu vya thamani, kaniwekee vitu vya thamani katika jina la Yesu.
Nenda ukatengeneza afya yangu, maana bila wewe siwezi kwenda hospitalini, lakini leo ninakutuma kabla sijaenda hospitalini, niletee afya, niletee uzima, na hata uzima wa milele baada ya maisha haya, katika jina la Yesu.
Nenda ukatengeneza afya yangu, maana bila wewe siwezi kwenda hospitali, lakini leo nakutuma kabla sijaenda hospitali, niletee afya, niletee uzima, na hata uzima wa milele baada ya maisha haya, katika jina la Yesu.
Sadaka yangu, sadaka yangu, nenda kwa watoto wangu, nenda kwenye familia yangu, nenda kwa wazazi wangu, nenda kwa jamaa zangu, nenda kwa marafiki zangu, kaniletee baraka kwa jina la Yesu, kaniletee baraka kwa jina la Yesu.
Sadaka yangu, sadaka yangu, tembea kwa watoto wangu, tembea kwenye familia yangu, nenda kwa wazazi wangu, nenda kwa jamaa zangu, nenda kwa rafiki zangu, kaniletee baraka kwa jina la Yesu, kaniletee baraka kwa jina la Yesu.
Sadaka yangu, sadaka yangu, nenda kama silaha, silaha ya maangamizi.
Sadaka yangu, sadaka yangu, nenda kama silaha, silaha ya maangamizi.
Kama kuna adui kwenye maisha yangu aliyetoroka akanaswe kwa jina la Yesu.
Kama kuna adui kwenye maisha yangu aliyepeleka atanaswa kwa jina la Yesu.
Maana wakati wa Musa, wakati alipoomba katika majaribu na wana wa Kora, ardhi ilifunguka, wana wa Kora wakazama.
Maana wakati wa mwisho, wakati alipoomba katika majaribu na wana wa Kora, ardhi ilifunguka, Wakora wakazama, lakini wale wazee waliokuwa mashabiki, waliokuwa wanashangilia kwa ushabiki kwenye maombi ya Musa, wakajaribu kukimbia, lakini mwale wa moto waliwaangukia, wakateketea.
Lakini wale wazee waliokuwa mashabiki, waliokuwa wanashangilia kwa ushabiki kwenye maombi ya Musa, wakajaribu kukimbia, lakini mwali wa moto uliwaangukia, wakateketea. Nao maadui zangu, leo sadaka yangu, nenda kama mwali wa moto, wote waliotoroka, wote wanaokimbia, wakaungue moto, wakaangamie Moto
Nao maadui zangu, leo sadaka yangu, nenda kama mwale wa moto, hata waliotoroka, hata wanaokimbia, wakawaulie,
Wakaangamie Bwana, ukawanase, ukaangamize, wasirejee tena kwenye maisha yangu, wasirudi tena kunisumbua kwenye maisha yangu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
ukawanase, ukaangamize, wasirejee tena kwenye maisha yangu, wasirudi tena kunisumbua kwenye maisha yangu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Asante Yesu, maana umenibariki mimi na sadaka yangu katika jina la Yesu.
Asante Yesu, maana umenibariki katika jina la Yesu.
Baba, asante kwa sababu ya maombi ya kanisa lako na sadaka zao. Najua ya kwamba wewe ulishuka katika mkono wa Musa na kwa mkono wa Yesu Kristo leo ukashuke. Tembea katikati ya sadaka za watoto wako, katende miujiza na maajabu kwenye maisha yao, katende mambo makubwa ya kushangaza kwa ishara na maajabu wakujue Mungu wa majeshi. Kila mmoja akajifunze katika hii, katika jina la Yesu, na ndani ya uwezo wa Roho Mtakatifu wakashinde vita, wakafaulu katika kile wanalolishika. Na bariki mikono yao, na bariki sadaka zao, na bariki mipango yao, na bariki malengo yao, na bariki makusudi yao, na bariki kazi zao, na bariki biashara zao katika jina la Yesu. Baba, asante maana umewabariki kanisa lako, na yote yamekuwa amina na kweli katika jina la Kristo Yesu tu.